Wachunguzi wa Shirika la Afya Ulimwenguni WHO wametembelea kituo cha utafiti katika mji wa Wuhan nchini Uchina ambacho kimekuwa kikihusishwa na uvumi wa chimbuko la virusi vya korona. Hatua ya timu hiyo ya WHO kutembelea kituo hicho cha utafiti inaonyesha dhamira yao kukusanya data na kutafuta ishara kuhusu ni wapi virusi hivyo vilianzia na vilisambaa vipi. Kwenye moja ya maabara kubwa ya utafiti katika kituo hicho, kuna sehemu inayohifadhi data za maumbile ya popo iliyojengwa baada ya mlipuko wa homa kali ya kupumua mwaka 2003. Kutokana na hiyo, kumekuwa na uvumi ambao haujathibitishwa kwamba huenda kuna uhusiano wa mlipuko huo wa mwaka 2003 na wa COVID-19 ulioanza mwishoni mwaka 2019. Uchina imekuwa ikikanusha vikali uwezekano wowote kama huo na imekuwa ikikuza nadharia kwamba huenda virusi hivyo vilianzia kwingine au labda vilipelekwa nchini humo kupitia bidhaa za kuagizwa, dhana ambayo imepingwa na wanasayansi na mashirika ya kimataifa. Timu hiyo ya WHO inayowajumuisha wanasayansi kutoka nchi 10 tayari imetembelea hospitali, taasisi za utafiti na pia soko la wanyama. Ugonjwa wa COVID-19 umeua watu milioni 2.2 kote ulimwenguni hadi sasa, kati ya visa vya maambukizi milioni 104. Hadi sasa watu 457,000 wameaga dunia nchini Marekani kutokana na virusi hivyo. Taifa hilo ambalo limesajili visa vya maambukizi milioni 27 likisalia kuwa taifa lililoathirika zaidi kote ulimwenguni kwa ugonjwa wa COVID-19. Barani Ulaya, maafisa wa usalama nchini Urusi wamewakamata zaidi ya waandamanaji 1400 wakati wa maandamano ya kumuunga mkono mkosoaji wa serikali ya nchi hiyo Alexei Navalny. Haya yanajiri siku moja baada ya Navalny kuhukumiwa kifungo cha zaidi ya miaka 2 jela. Uamuzi wa kumfunga jela Navalny umeshtumiwa na jumuiya ya kimataifa, Ujerumani, Ufaransa, Uingereza, Marekani na Umoja wa Ulaya zikitaka aachiliwe huru mara moja, huku serikali ya Urusi ikisema nchi za magharibi zinaingilia masuala yake ya ndani. Mawakili wanaomwakilisha kiongozi huyo wa upinzani wamesema watakata rufaa dhidi ya hukumu hiyo. Navalny alihukumiwa baada ya kukutwa na hatia ya kukiuka masharti ya kesi dhidi yake iliyokuwa imesimamishwa kwa muda. Mahakama imesema Navalny alivunja sheria kwa sababu hakuwa akiripoti katika mamlaka ya magereza kama alivyotakiwa wakati alipokuwa Ujerumani kwa matibabu baada ya kupewa sumu. Tangu mwaka 2014, Navalny amekuwa akikabiliwa na kesi ya madai ya udanganyifu ambayo amesema imechochewa kisiasa. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.
Окей, отлично.